Habari ya vipimo. Vipimo tulivyopima kule Chamazi kwa maana ya Azam Complex, tumepata urefu wa upana, umini urefu wa uwanja wetu ni 105 mita kwa 68. Mita 105 kwa ngapi? Kwa 68. Hivyo vipimo ni kwa standardi za CAF na FIFA. Sawa. Tumebebana, tumekuja mpaka Chamazi, wala hakuna mtu ambaye tumemwacha nyuma. Tumebebana kwenye basi yetu, tumekuja hapa, tumepima kwa macho yenu kwa mita ile ile ambayo tulitumia kuipimia wapi? Chamazi. Hiyo hiyo ndo tumetumia kuipimia hapa uwanja wa Taifa, na vipimo ambavyo tumepata uwanja wa Taifa, nyinyi ni mashahidi na mtaviweka kwenye habari na muambie Watanzania kuwa kiwanja cha uwanja wa Taifa urefu wake ni 105 na upana wake ni 68. Kiwanja cha Benjamin Mkapa kwa maana ya kiwanja cha Taifa pamoja na kile cha Chamazi, kiwanja cha Azam Football Club, eneo lake la ndani la kuchezea viko sawa. Narudia tena kuambia Watanzania na wapenda soka na waliokuwa na maswali mengi juu ya tofauti ya kiwanja cha Benjamin Mkapa na kiwanja cha Azam Complex. Jamani, viwanja hivi viwili kwa maana eneo la ndani la kuchezea ni urefu wake ni 105 na upana wake ni 68, na viwanja vyote hivi viwili viko katika standardi za FIFA na CAF, na ndio maana vinatumika na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa. Bodi ya ligi wanajua kuwa ni kiwanja ambacho kimekizi mahitaji. Tanzania Football Federation wanajua kuwa ni kiwanja ambacho kimekizi mahitaji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuamini kuwa hiki ambacho tunakiongea hapa si kwa kubahatisha, tunaongea kitu ambacho nyinyi kwa macho yenu mmefanyaje? Mmeona, na kwa kamera zenu mmechukua, na tulipima pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo basi niwaombe Watanzania wote kuwa maswali yao kuhusiana na ukubwa wa uwanja wa Chamazi na ukubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna tofauti yoyote. Tofauti iliyopo ni urefu, distance iliyopo kati ya kutoka kwenye touchline, yani mstari ule wa uwanja kwenda kwenye eneo wanapokaa mashabiki. Eneo wanapokaa mashabiki la uwanja wa Taifa lina eneo kubwa kwa sababu katikati yake kuna running tartan ambayo mnaiona hiyo sehemu ya kukimbilia. Na baada ya sehemu ya kukimbilia kuna ule gap nyingine iliyopo hapa ambayo ni almost zaidi ya mita 10. Kwa hiyo kutoka kwenye touchline kuja mpaka hapa kwenye fence ya mashabiki ni zaidi ya mita 25. Na Chamazi kutoka kwenye touchline kwenda kwenye mashabiki ni mita 6 tu peke yake. Kwa hiyo shabiki anakaa karibu na wachezaji, mchezaji anakaa karibu na washabiki. Anapokuwa anacheza anaona mashabiki wako karibu, yeye anahisi uwanja ni mdogo. Lakini uwanja wa kuchezea kwa maana ya eneo la kuchezea mpira la ndani kwa urefu na upana na uwanja wa Taifa vinafanana. Laiti kama Chamazi tungekuwa na eneo kubwa kama hili, tuna majukwaa kama haya na tuna gap kubwa kutoka kwenye mstari wa uwanja kuja huku kwenye sehemu ya kuchezea ya mashabiki, basi hakuna mtu ambaye angesema uwanja wa Chamazi ni mdogo. Na kwa kusema haya, nawashukuru sana wanahabari kwa kukubali kuwepo na muda wenu tangu tulivyokutana Chamazi, tumekuwa pamoja na tumekuja hapa. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club na kwa niaba ya management ya Azam tunawashukuru sana, na muende mkawaambie Watanzania kuwa uwanja wa Chamazi kwa maana ya eneo la ndani la kuchezea na ule uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya eneo la ndani la kuchezea viko sawa, hakuna ambacho kimemisi. Ni 105 kwa 68. Asanteni sana.
Shukrani.